Hali gani na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kusomewa mashtaka ya uhujumu uchumi ambayo ni kula njama na kutoa fedha kwa ajili ya kufadhili shughuli za ugaidi. Mbowe amefikishwa mahakamani jana Jumatatu na kusomewa mashtaka yake na wakili wa serikali mwandamizi Esther Martin akisaidiana na Tulimanywa Majigo mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Miongoni mwa mashtaka hayo, Mbowe anadaiwa kati ya Mei na Agasti 2020 katika hoteli ya Aishi iliyopo Moshi mkoani Kilimanjaro. Mshtakiwa alikuwa njama za kutenda kosa kinyume na sheria. Upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na upande wa mashtaka umeeleza mahakama kuwa unaomba mahakama ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kuwasilisha nyaraka muhimu mahakama kuu kwa kusomewa maelezo ya mashahidi na vielelezo. Na hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Agasti 5, 2021 ambapo upande wa mashtaka watawasilisha nyaraka mahakama kuu. Hiyo ndio taarifa ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Kesi yake ni kuhusu hujumu uchumi na kesi inamkabili na ya ugaidi. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.